Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumapili, ikiwa ni Dominika ya 21 ya mwaka B wa Kanisa, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yoshua sura ya 24 aya ya kwanza hadi aya ya pili na aya ya 15 hadi aya ya 18. Somo letu la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 21 hadi aya ya 32. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi aya ya 69. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi aya ya 69. Watu wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, Je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi munapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakaye msaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya Dominika ya 21 ya mwaka B wa Kanisa. Katika Dominika hii tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumtumikia Mungu katika maisha yetu yote. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika somo la kwanza Dominika yetu ya leo, kitabu cha nabii Yoshua, tunaona kitabu hiki kinazungumzia juu ya wana wa Israeli, ambapo Yoshua anatoa ushauri kwa wana wa Israeli. Wote tunatambua kwamba wana wa Israeli walikuwa utumwani, na kutoka utumwani huko Misri walikuwa na kiongozi wao aliyekuwa akiitwa Musa. Na baada ya Musa ambaye hakufanikiwa kufika katika nchi ya ahadi, Yoshua alichukua kijiti cha uongozi wa taifa la Israeli. Sasa leo, mpenzi msikilizaji, tunawaona Waisraeli wamefika katika nchi yao ya ahadi, na wakiwa huko wanawakuta watu ambao walikuwa katika nchi hiyo. Mfano, tunakutana na Waamori waliokuwa na miungu mbalimbali walioiamini. Sasa tunaona wana wa Israeli walikengeuka wengine katika imani yao na kumsahau Mungu aliyewakomboa kutoka utumwani na kuanza kuiabudu miungu ya Waamori na kumsahau Mungu ambaye aliwakomboa kutoka huko utumwani. Hivyo mpenzi msikilizaji, Yoshua anawakusanya na kutaka neno kwao kuwa wafanye maamuzi, ni Mungu yupi ambaye wao wataweza kumwabudu, ni Mungu yupi wao watakaomtumikia. Je, anawauliza ni Mungu wa kweli aliyewakomboa kutoka utumwani au ni miungu yao, hasa ile miungu ya Waamori? Lakini Yoshua, mpenzi msikilizaji, yeye anaanza kujipambanua. Kama ilivyo desturi, kiongozi anapaswa kuonyesha mfano, ambapo yeye anajipambanua wazi kuwa atamtumikia Mungu wa kweli aliyewakomboa kutoka utumwani. Lakini mpenzi msikilizaji, na wao Waisraeli wanakumbuka na kuwaza na kufanya maamuzi hasa ya kukumbuka walivyokombolewa kutoka utumwani Misri mpaka katika nchi ya ahadi, na wao wanaamua kumtumikia Mungu wa kweli, wakikumbuka makuu Mungu aliyowatendea. Kumbe mpenzi msikilizaji, mimi na wewe katika maisha yetu tujiulize, tunamtumikia Mungu yupi? Je, ni Mungu wa kweli au ni miungu yetu? Tutafakari jinsi Mungu alivyotutendea wema wake katika maisha yetu. Mfano mzuri, uhai wetu, kazi zetu, masomo yetu, biashara zetu na kadhalika. Kumbe tunaalikwa kuachana na miungu ya kuitumikia, mfano pesa. Pesa inaweza kukufanya ukamsahau Mungu wa kweli na kuanza kuiabudu hiyo miungu. Pengine kazi zako, familia yako, biashara yako ukaziweka mbele kuliko kumweka Mungu wa kweli. Tumuombe Mungu atusaidie katika somo hili tujifunze namna ya kumtumikia Mungu. Lakini katika somo letu la Injili, mpenzi msikilizaji, Yesu anaendeleza ujumbe unaofanana huu na ujumbe wa Yoshua katika somo la kwanza. Yesu amekuwa akiwaeleza wanafunzi wake kwa wiki kadhaa sasa juu ya yeye kuwa mkate mtakatifu wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni. Na kwa namna pekee sasa yeye ameweza kuonyesha watu wema wake. Kumbe kwetu sisi mkate huu unakuwa kama ile nguzo ya moto iliyosafiri na wana wa Israeli kule jangwani hadi kuwafikisha kwenye nchi yao ya ahadi. Walipopata taabu, walipohangaika, walitazama nguzo ya moto iwaongoze, na kweli ikawaongoza. Huo ulikuwa ni upendo wa Mungu, na kweli ndiyo iliweza kuwafikisha kwenye nchi yao ya ahadi. Kumbe mpenzi msikilizaji, kama isingekuwa hii nguzo, hakika wangaliangamia kwenye lile jangwa kavu na kame kabisa. Ndani ya ile nguzo walichota nguvu ya kupambana na kila aina ya kiu na uchovu wote. Ndivyo hata Ekaristi Takatifu ni mkate mtakatifu ambao tunapopokea unatupa nguvu ya kupambana na adui ambao wanatuzunguka. Ndiyo maana katika Injili yetu ya leo tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo akiongea maneno makali ambayo yanawafanya wanafunzi wake waweze kurudi nyuma. Mimi na wewe tusirudi nyuma kamwe kumtumikia Mungu wetu, tusirudi nyuma kamwe kumtumikia Yesu wetu. Ndiyo maana Yesu anawauliza, je, na ninyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro anamjibu Yesu kwamba twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Kumbe tunaalikwa tusirudi nyuma katika kumtumikia Mungu. Twende kwa nani? Twende kwa Yesu, twende kwa Mungu, maana kwao ndio kuna ukombozi, kwao ndio tutakaa katika hali ya amani, utulivu na hali ya kumtumikia Mungu. Tukienda katika miungu yetu kama alivyofanya wana wa Israeli walipofika katika nchi yao ya ahadi, tutapotea. Tukae katika mbawa za Mwenyezi Mungu, tukae katika mbawa za Kristo, maana kwao kuna maneno ya uzima wa milele. Na hata somo letu la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, anatuambia kwamba Kama tukikaa chini ya maongozi ya Kristo, kama tukiyasikia maneno ya uzima wa milele ya Kristo na tukiyasadiki, hakika tutakuwa na unyenyekevu. Wake watawatii waume zao, na waume watakuwa kichwa kwao, na waume ambao wanazungumziwa watawapenda wake zao, watawathamini wake zao na watawajali wake zao. Lakini kama tusipokaa chini ya maongozi ya kumtumikia Mungu na kumtumikia Yesu, hakika tutapata wake wasiowatii waume zao, tutapata waume wasioweza kuwatii na kuwapenda wake zao. Tumuombe Mungu atusaidie katika Dominika hii, tufanye maamuzi ya haraka ya kumtumikia Mungu katika maisha yetu, ili kusiwepo na michepuko kama somo letu la pili linavyotuambia, enyi wake watiini waume zenu. Katika hali ya kuwa chini ya Kristo, chini ya Mungu, hakutakuwa na michepuko, hakutakuwa na kuvunjika kwa ndoa, maana upendo utatawala, amani itatawala. Lakini tukiwa hatumtumikii Mungu katika maisha yetu, hakika tutaishia katika ndoa za kuoa wake wengi, tutaishia katika hali ya kuwa na wake wasioweza kututii waume sisi tulio waume zao. Mungu atusaidie katika Dominika hii, mimi na wewe tumtumikie Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Dominika njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziende pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.